Si mwingine ni ndugu Hebron Mwakagenda, yeye ni makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Naam, basi mtazamaji, huyu ndiye mgeni ambaye tutakuwa naye pamoja siku ya leo hii, na pengine bila kupoteza muda Hebron, tunaona tayari bunge la 11 jana limeanza katika kikao chake cha kwanza, na mchakato mzima wa jana ilikuwa ni upatikanaji wa spika. Lakini kabla hatujaingia ndani ya bunge, hebu tuone tathmini ya siku mbili tatu zilizopita katika upatikanaji wa hawa wagombea kupitia vyama mbalimbali vya siasa. Unauona vipi na unautathmini vipi?
Unaonyesha ni kukua kwa demokrasia yetu, kwa sababu watu wengi wamejitokeza hasa kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia baada ya mchujo wa Chama cha Mapinduzi pia kumekuwa na wagombea kutoka vyama mbalimbali. Nadhani jambo zuri na inaonyesha kukua kwa demokrasia katika nchi yetu.
Lakini unatofautisha vipi, pamoja kwamba ni kukua kwa demokrasia, lakini ukiangalia miaka ya nyuma na kipindi hiki, utaratibu ambao umekuwa ukitumika kipindi hicho na kipindi hiki, pengine unautofautisha vipi?
Utaratibu haujabadilika sana, isipokuwa mwamko ndio umekuwepo kwa wananchi wengi. Kwa sababu nakumbuka kupitia Chama cha Mapinduzi walijitokeza watu wengi zaidi, watu 31, na hatujaona vyama vingine, hatujaelezwa mchakato wao ulikuwaje. Tumekuja kuwaona katika hatua ya bunge wakitoa mgombea mmoja mmoja kila chama. Kwa hiyo hilo jambo lenyewe nadhani ni zuri na inaonyesha kwamba demokrasia yetu ni pana na mtu yeyote, chama chochote kinaweza kikagombea nafasi hiyo kutegemeana tu na uwezo wao wa kujieleza na kuwashawishi wabunge kuwachagua.
Na baada ya kukamilika kwa majina tayari yaliletwa bungeni ama yalipelekwa bungeni, na jana uchaguzi ukawa umefanyika kupitia kwa wabunge, pengine na mchakato mzima mpaka anapopatikana spika Mheshimiwa Job Ndugai, na wenyewe unaweza ukautathmini vipi kwa ujumla wake?
Kama ilivyotarajiwa, kama ulivyotaratibu wa bunge, ukiangalia mabunge haya toka tumerejesha vyama vingi, utagundua kwamba mabunge haya yanaongozwa na wabunge, na kila walipojaribu ambao sio wabunge kutaka nafasi hiyo hawakupata nafasi. Tukianza na mzee wetu Msekwa, alipomaliza ubunge akatamani kurudia nafasi ya spika bila kuwa mbunge, lakini tuliona wabunge wa chama chake walimkataa, wakamchagua Samuel Sitta kuwa ndio spika wakati huo. Ikaja tena kipindi cha pili, Samuel Sitta alikuwa mbunge, lakini wa Chama cha Mapinduzi nadhani waliamua kubadilisha kanuni na kutaka spika ambaye ni mwanamke. Huo ni utamaduni wa kwanza kwamba wabunge wanatamani kuongozwa na mbunge mwenzao na wanahisi kwamba labda wanaweza kumdhibiti. Lakini utamaduni wa pili ambao tumeuona ni bunge kupandisha mtu ambaye alikuwa katika nafasi ya chini kwenda nafasi ya juu. Kwa hiyo tulimuona Mama Anne Semamba Makinda aliyekuwa naibu spika wa Samuel Sitta wakati huo akiwa spika akipandishwa kuwa spika sasa. Kwa hiyo hata wakati huu tulipoona majina ya watu wengi, kumbuka majina wale watu wa Chama cha Mapinduzi, watu wawili tu walikuwa wabunge, wengine walikuwa sio wabunge. Na tulijadili mahali pengine tukagundua kwamba bado Ndugai alikuwa na nafasi nzuri sana, na bado tulidhani utamaduni ule wa kuchagua wabunge wenzao wangeutumia wale wabunge. Kwa hiyo tukamwona tena naibu spika ambaye alikuwa naibu spika Job Ndugai akipandishwa kuwa spika, ambao ni utamaduni wa aina nyingine tena. Kwa hiyo ndivyo tulivyotarajia na hakukuwa na mabadiliko yoyote.
Na kuna mengi ambayo yamejitokeza katika bunge la 10. Labda kama Mtanzania, kama makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania, ni kitu gani hasa ambacho pengine unadhani katika kiti cha spika hakikutendeka vizuri kwa kipindi hicho?
Kwa maelezo ya wagombea jana tuliona, na hata wapiga kura walijaribu kuuliza na kutaka ufafanuzi kwa wagombea mbalimbali, ni kiti kutenda haki kwa kila mbunge. Kwa hiyo hilo nadhani lilionekana wakati fulani fulani kwamba kiti kilionyesha labda upendeleo, hakikuweza ku balance maslahi ya taifa. Kwa hiyo wakati mwingine ilionekana labda spika analalia upande wa chama chake.
Kwa hiyo na wengi wapiga kura na wabunge wanatamani.